Pokea sifa ni kwa sababu utanitumia kama chombo chako ili Bwana niwe baraka kwa watu wako kupitia neno lako. Naombea mioyo yao ikafunguke, wapokee neno lako liweze kuwabariki. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Karibuni sana katika ibada, na ninashukuru sana kwa sababu ya kusikia vile Bwana anazidi na kufanya na ile miujiza Bwana anazidi na kufanya. Bwana atukuzwe. Na bado Mungu ataendelea na kufanya. Bwana yetu apewe sifa. Mungu ataendelea na kufanya. Wale niliombea hapa mpate kazi, Mungu anawapatia kazi. Nashukuru nimesikia muujiza moja imetendeka. Bwana wetu ndiwe sana. Na kwa hivyo Bwana atatenda mema. Then rafiki yetu, mgeni wetu ambaye alijiunga nasi, nimefurahia sana kwa sababu neno linafanya kazi kwa mtu akilishika kwa imani. Haleluya. Ukishika hiyo neno kwa imani, hiyo neno litakufanyia kazi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo muujiza imetendeka, tunaamini ya kwamba Bwana atatenda zaidi katika jina la Yesu. Bwana wetu niwe sana. Na kwa hivyo ningependa nikaiweze kuingia katika neno la Bwana la siku ya leo, na ni ujumbe Bwana aliweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini ya kwamba ukishika na usikize vizuri, Bwana atakutenda mema katika jina la Yesu. Bwana wetu niwe sana. Na please, kama kuna watoto wako nje na watu wako nje, hii mambo inatokana wapi? Bwana atukuzwe. Wakati neno linafika, shughuli ndio nyingi. Jamani, we need to respect the word of God. Neno la Mungu ndio la haki na la kweli. Na kwa hivyo nawaomba katika jina la Yesu, msikubali watoto wakae nje. Bwana ni roho. Kama tu ni katoto kanaleta shida, tunakaombea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka niongee siku ya leo kitu kinaitwa the pattern in our life. The patterns in our life. Because there is a pattern. A pattern is a something that you follow. Yaani unaona ya kwamba hii kitu inaenda ikifanya nini? Ikijirudia rudia. Bwana apewe sifa. Hii kitu umeiona kwa nyanya yako, umeiona kwa mama yako, umeiona kwako, umeiona kwa watoto wako, umeiona kwa watoto wa watoto wako. Bwana apewe sifa. That pattern, hallelujah. Bwana ni roho. Pattern zingine hazijatokana na mapenzi ya Mungu. Others are demonic. Hallelujah. And we need to break those patterns in our life. Bwana ni roho. Usiwe unaona kitu kinakufuata alafu wewe unasema ni kawaida. Bwana wetu ndiwe sana. Ati hii ni kawaida. Hii ni kitu inakujaga kwetu. Bwana wetu ndiwe sana. Unajua kuna wakati huyu mtoto wangu anaitwa Joy, ilikuwa inafika mwezi wa 8 anagojeka. Mwezi wa 8 anagojeka. Until the time we prayed. Bwana wetu ndiwe sana. So kuna kitu kinaweza kuwa kinakufuata na wewe unaona tu ni kawaida. Haleluya. Unaangalia unaona kweli kuna ugonjwa, na ukiangalia ilikuwa na nyanya yako, ilikuwa na babu ya babu yako, sasa imefika kwako. Bwana wetu iwe sana. That pattern lazima ivunjwe katika jina la Yesu. Bwana wetu iwe sana. So maandiko inasema ya kwamba Romans 12 and verse 1. Romans 12 and verse 1 inasema ya kwamba basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Paulo anaongea na wa Roma, anaongea na Romans, anawaambia ya kwamba ninawasihi. Yani unaona ya kwamba ile huruma inakuwaka ndani ya watumishi wa Bwana kwa sababu ya wapendwa.
Paulo alikuwa mahali pale kwa ajili ya kanisa ya Romans. Akawaambia, my brothers and my sister, I beseech, hallelujah. Brethren, ya Kiingereza hii yangu inasema kwa Kiingereza, I beseech you therefore, brethren, brethren the brothers and sisters. Bwana wetu iwe sana. By the mercies of God, that you may present your body as a living sacrifice. Bwana wetu iwe sana. So ni jukumu ya kila Mkristo kupresent his or her body before God. Bwana atukuzwe. Wale wale wanakaanga nyumbani, they don't go to church. Then they are waiting upon the Lord to come into their life. Naye Mungu anangojea. They present their bodies, hallelujah, as a good sacrifice. Then wao wanangojea Mungu nyumbani. Bwana wetu iwe sana. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. You must understand that your body is a sacrifice. Hallelujah. Before you give your offering, your tithe, whatever you give in the house of God, understand your body is a sacrifice. Bwana wetu iwe sana. Na Mungu anangojea hiyo mwili yako uitoe kama dhabihu. Hata Yesu alitoa kwa Mungu aliyemuumba. He presented his body to the Creator. Bwana ni hogoshi. But for us as a Christian, tunaonaga kana kwamba tu ni jambo rahisi hivyo tu. But elewa mwili yako ni dhabihu. Bwana yetu ni sana. Na Biblia inasema ya kwamba we present your body. Number one, it must be a living. Hiyo mwili yako, it must be a living sacrifice. Hallelujah. Tunashika kitu. Inasema ya kwamba it must be holy. When you present your body as a sacrifice before God, number one, uiangalie iwe holy. Bwana pesa. Hiyo mwili yako iwe takatifu unapoileta mbele za Mungu. Kwa hiyo ni vizuri uwe unajitakasa. When you come before God, when you stand in the altar, lazima uwe umejitakasa hiyo mwili yako. Umwambie Mungu akuoshe because unaileta mbele za Mungu. Bwana wetu yule sana. Hauileti mbele za watu. Hatukujagi kanisa tuonekane na watu. Tunaleta miili yetu mbele za Mungu. So lazima tuitakase. Lazima uangalie, keep your body holy. Hallelujah. Even the course of the week. Wacha hii mwili yako iwe takatifu. Because it is a sacrifice. Na hata ukiwa na huko nje Mungu anakuona. Ifanye iwe takatifu mbele za Bwana. Hapana ingia ingia mahali popote unaona. Bwana wetu apewe sifa. Hapana ingia kwa mambo. Hapana fanya dhambi. Hapana tukana watu na huko nje. Hapana ongea vibaya na huko nje. Elewa mwili yako ni dhabihu. Na unapoileta mbele za Mungu, iwe takatifu mbele za Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Iwe takatifu, iwe dhabihu iliyo hai na iwe takatifu. Jambo lingine unafaa kuangalia, hiyo mwili yako impendeze Mungu. That's what the Bible says. Bwana apewe sifa. Iwe takatifu ya kumpendeza Mungu. Uwe unajiuliza ndani ya moyo wako, hii dhabihu ninaenda kutoa kwa Bwana, je, ni takatifu? Je, iko hai? Je, itakubalika? Bwana apewe sifa. Unajua huwa tunasema ya kwamba ati sadaka zetu zikubalike na Bwana. Even your body must be accepted by God.
Bwana ni roho. Sio sadaka yako tu, lakini mwili wako uwe unaiangalia unapoingia kanisani. Unasema ndani ya moyo wako, je, nitakubalika mbele za Mungu? Mtu anakubalika mbele za Mungu kulingana na vile ameweka mwili yake, kulingana na zile tabia ako nazo, ndio unakubalika na Mungu. Biblia inasema ya kwamba inayompendeza Mungu, na ikasema ya kwamba ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndiyo ibada. Bwana wetu ni sana. Mwili yako, ibada ya kwanza, toa mwili wako kama dhabihu, iwe takatifu, iwe hai, ikubalike na Bwana. Ati hiyo ndiyo ibada. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo Mungu akiwa juu mbinguni, tukisema ya kwamba tunamfanyia ibada, anangojea miili yetu. Bwana apewe sifa. Anangojea hii miili iletwe mbele zake, iwe accepted. Na Mungu akikubali mwili wako, then whatever you are going to give, Bwana apewe sifa, itakuwa imekubalika. Haleluya. Mungu hapendezwi na sacrifice zingine zote tunatoa, but when you give your body as a sacrifice, Mungu anaelewa ya kwamba unaweza kupatia kila kitu. Bwana wetu ni sawa. So ni kusema ya kwamba ikiwa kuna vitu umezuilia Mungu, zisikuje katika nyumba la Bwana, ni kusema ya kwamba mwili wako bado haujaupeana. Bwana wetu ni sawa. First you must give your body as a good sacrifice. Iwe accepted by God, by heaven. Ikikubalika hivi, hata ukitoa sadaka yako, milango inajifungua yenyewe. Maisha yako inakuwa imebadilishwa. Bwana atukuzwe. So Biblia inasema hivi, ndiyo ibada yenu yenye maana. So elewa leo, wakati wowote unakuja kanisani, wakati wowote unaenda kwa ushirika ama kwa ibada, mwili yako inahitajika. Bwana apewe sifa. God is waiting for your body as a living sacrifice, na ndio umewekwa hai. Waliokufa hawezi kusifu Bwana, but wewe uko hai. Ukiwa hai mwili yako pea Mungu. Bwana atukuzwe. Tunajua kuna wengine wanapeanga Mungu miili yao wakati wamezeeka na wakati wamegonjeka. Saa hiyo ndio wanasema wanataka Mungu, mpaka Mungu anashindwa, hii mwili tutafanya naye nini? Bwana yetu ni sawa. So that's why we are living. Tuko hai siku ya leo. So we present our body. Hallelujah. Namba 2, tushike hapa sasa, ndio nataka niingie. Wala sikiza vile Paulo anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Wacha nisome NIV. Version ya NIV na Kiingereza ndio tushike kitu mahali pale. Inasema ya kwamba NIV Romans. Romans 12 inasema hivi. Verse 2. Do not conform to the pattern of this world. So ni kusema ya kwamba dunia iko na namna yake. It has its own pattern. And we are living in this world. Maana yake imesema. But Paulo anasema do not conform into the pattern of this world. Kuna mambo wakati ulizaliwa ulipata ikiendelea. Biblia inasema usifuatishe namna ya dunia, lakini inasema ufanye nini? Bwana apewe sifa. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nini kinahitajika kubadilika? Nia zetu.
Haleluya. Hapa ikibadilika, Bwana akigeuza hii nia zetu, hey, mambo itakuwa mengine. Bwana atukuzwe. Because there is a pattern. Kuna mambo watu wanafuata katika dunia hii na tulipata ikiendelea, but because tuliokoka, kuna mambo mengine hatuwezi kubali kuifuata. Bwana apewe sifa. Na ukiona ya kwamba umeokoka na tayari kuna mambo ya dunia ulikuwa unafanya bado unaendelea, wewe nia yako bado haijageuzwa. Unastahili kuomba Mungu na kulilia Mungu ageuze. Haleluya! Hiyo nia yako hapa kukibadilika, Bwana Yesu ni sana. Hata zile vita mnasikiaga dunia hii, hata kwa jamii, hata kanisani, zinaisha katika jina la Yesu, kwa sababu nia zimefanya nini? Zimebadilika. Usikubali kufuatishwa namna ya dunia hii, bali ugeuzwe na ufanywe upya. Ati ukifanywa hivyo, maandiko inasema upate kujua hakika. So wengine bado hawajaelewa mapenzi ya Mungu, na ndio unaona mambo mengine ni shida kwa watu wa Mungu because hawajaelewa hakika mapenzi ya Mungu ni gani katika maisha yetu, kwa sababu there is a pattern, bado wanazidi kufanya nini na kufuata. Bwana Yesu sana. Kuna mtu pengine akiwa duniani alikuwa mtukanaji na akiokoka hakukubali kukata hiyo, aliendelea tu mpaka akiwa ameokoka, anakutukana. Akiona Mkristo mmoja anafanya hivi, Bwana asifiwe, nimeokoka, naenda safari na wale wanaenda. Usikubali kufuatishwa namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kama ni kuokoka ni kuokoka, kama ni kuacha dhambi ni kuacha dhambi, kama ni kuacha matukano ni kuacha matukano, kama ni kuacha vita ni kuacha vita. Hiyo mambo yote inakuanga ya dunia. Bwana wetu ni sana. Na ndio maana inasema usikubali wewe because you are saved. You know God, unajua Yesu. Haufai kufuatishwa na mambo haya ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na inasema ya kwamba ili mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ya ukamilifu. When God changed our mind, when God transform our mind, tutaelewa hakika mapenzi ya Mungu ni gani, na ile inampendeza na ile imekamilika. Na hiyo imesema. Mwathani arogocwo. Mapenzi ya Mungu ni tufanye nini? Tumtumikie. Si ni kweli? But there are some people bado hawajaelewa mapenzi ya Mungu. Ndio kumtumikia Bwana, unaona ya kwamba yani huyo mtu hayuko sure. Bwana apewe sifa. Whether he can serve God or whether she can serve God. Yani yeye hayuko sure. Bwana yetu ni sana. But ukiwa transformed katika mawazo yako utaelewa mapenzi ya Mungu. Bwana atukuzwe. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. How can you renew your mind? Through the word of God. Hallelujah. Through prayers. Bwana apewe sifa. Na Roho Mtakatifu wa Bwana anakusaidia. Mwathani arogocwo. Kile tunahitajika ni kubadilisha mawazo yetu. Bwana apewe sifa. Then we are going to serve God. Amen. Ndio unaona ya kwamba unamtumikia Mungu, unasikia uko sawa, wakati mwingine hauko sawa, wakati mwingine unasikia kana kwamba unasikia hivyo tu. Be transformed. Hallelujah. Ukigeuzwa hii, Bwana ni roho. Ukigeuzwa mawazo, kanisani utakuwa mapema. Ushirika hautachelewa. Bwana apewe sifa. Hautasukumiwa mambo because you are transformed.
Bwana pesa. But kwa nini mpaka siku ya leo tunasukumiwa mambo? We read the word of God na bado tunasukumiwa. Ni kusema hapa bado hatujafanya nini? Hatujakubali kugeuzwa. Na nikukubali, na nikubali pia mimi nigeuzwe. Bwana pesa. Yesu hawezi ingia hivyo tu. Si hata wakati mtu anaokoka, si Biblia inasema katika Revelation 3 inasema ati Yesu amesimama katika mlango wa moyo wako. So hawezi ingia kwa nguvu. Lazima ukubali aingie. So hata hapa lazima ukubali kugeuzwe. Wĩtĩkĩre gũcenjio meciria maku. Bwana lazima ubadilishwe mawazo. Hiyo mawazo ya umasikini ibadilishwe, ing'olewe. Uwekwe mawazo ya utajiri. Haleluya. Badilishwe mawazo ati ya kwamba unaweza kaa vizuri. Haleluya. Unaweza vaa vizuri. Kubali hiyo mawazo ibadilishwe. Lakini usipokubali, haleluya, utaishi ukiwa maskini. Utaona wengine wakipeleka magari huko. Utaona wengine wakiinuliwa. But because you are not transformed in your mind, ile umaskini Bwana yetu kabisa. Hata ndio nataka nasema naongea habari ya pate. Haleluya. Tuingie upande wa jamii. Unaweza ona ya kwamba umasikini umekufunga, kwenu imejaa, and you are saved. Bwana apewe. Lazima ukubali hiyo mawazo ibadilishwe, utoke kwa hiyo umasikini, usikubaliane na hiyo familia inasema ati sisi tunakuaga hivi. Bwana apewe sifa. Ati hata ukikula nyama mnaumwa na tumbo. Bwana apewe sifa. Hiyo jambo unaonaga kwa jamii yenu ambaye imekufuata mpaka wewe mahali uko. Bwana apewe sifa. Ati hauwezi kula vizuri. Hiyo kapate ndio nasema lazima kakatike katika jina la Yesu. Be transformed. Hallelujah. Kama Mungu amesema we are the head not the tail. Bwana ni roho. Situkubali hiyo mawazo yetu. Hata kwenu kama hakujawahi ingia gari. Bwana apewe sifa. Hata ukiona gate ya kwenu ile imejengwa, ile the main gate ni kageti kadogo, hata baisikeli haiwezi ingilia hapo. Bwana ni roho. Unastahili kugeuzwa mawazo. Enda ujenge geti mahali gari inaweza pitia. Hata kama unaona hakuna mtu hajawahi pata gari katika hiyo jamii, but be transformed. Hallelujah. When God transforms our mind, we can change our family. Hallelujah. We can change the city. Hallelujah. We can change a nation. When God transforms our mind. Bwana yetu apewe sifa. Awile Bwana ni roho. Kazi iko hapa. Haiko kwingine, kazi iko hapa. Tukikubali Mungu tu aingie abadilishe hii mawazo yetu, hakuna kitu hatutapata duniani. Haleluya. Lakini Mungu akisema ya kwamba nitakubariki, unasema hata kwetu hakujawahi onekana kitu kama nani. Haleluya. I declare be transformed. Bwana asifiwe. Unaweza ipata hata kana kwamba kwenu hakujawahi kuwa. Bwana ni roho. Kwa nini tukubali hizi mpate ziwe zinatufuata kila mahali, hata kukaa nyumba mzuri? Haleluya, hati hauwezi kaa. Bwana apewe sifa. Wewe, Bwana ni roho. That burden itakufanya uwe maskini wewe, na si vizuri, because Mungu ameamua kutubariki. Si Mungu amesema vitu zote tunaomba hapa ameziashiria. Ha? Ndio tusione tunastahili kugeuzwa. Bwana apewe sifa. We see things in the spirit, then they become physical.
Bwana ni roho. Kama wewe hauonaji hii kanisa ikiwa kubwa kulingana na vile imeonekana, in the spirit ni kanisa kubwa. Mimi huwa ninashika kila maneno yote ninaambiwa. Nikisikia mtu anasema ati hiyo kanisa itakuwa, Bwana apewe sifa, hawa watu watakuwa. Mimi huwa ninashika because najua kila jambo huanza rohoni. Ndio likuje physical, lazima kwanza lianze rohoni. Amen. Hata wewe hiyo mambo unataka maishani mwako inaanza rohoni, alafu inakuja physical. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu inakuja physical. So tunastahili tumwambie Bwana Mungu, geuza hii mawazo yako katika jina la Yesu. Kuna mambo wapendwa inatufuata hata tukiwa tumeokoka. Bwana ni roho. Yes, we are saved. Na tumeoshwa kwa damu ya Yesu. But there are things that are following us in our life. Bwana ni roho. Na lazima tuelewe kuna pattern. Furthermore, you are in that family. Bwana ni roho. Kama wewe haujielewi, ile mambo itazidi na kufuata. Itazidi na kufuata. Itazidi na kufuata. Na kufuata. Bwana Yesu apewe sifa. So be transformed and be renewed in your mind, that you may prove what is that good and acceptable and the perfect will of God. Tukikubali kugeuzwa mawazo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu unaona kinakufuata katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kitu ndio naongea juu yake. That is a pattern. Bwana apewe sifa. There is a disease. Si mnasikia kuna vitu zinaitwa generational curses and disease. Na zinatokaga kwa familia. Bwana Yesu apewe sana. On Thursday wakati ulienda mazishi, yule mtoto tulikuwa tunaenda kupumzisha pale. Unajua ni vizuri unakaa hivi. Unaposikia watu wakitoa ushuhuda, ndio utaelewa kile kinaendelea wapi. Kinaendelea katika hiyo jamii. So mtoto alikuwa miezi ngapi? Miezi 6. Na huyo alikuwa wa pili kupoteza. Bwana apewe sifa. Then nikasikia one of her cousin akasimama akitoa ushuhuda, akiencourage huyu, akamwambia nimepoteza wangapi? Bwana apewe sifa. Then nyanya yake akasimama akasema kuna mwingine wa kwake alipoteza ngapi? Sasa unaelewa? Hallelujah. Every first born, second born wanafanya nini? In that family, that is a pattern. Until the day wata understand, waende mbele za Mungu in a sacrifice. They break that pattern. Bwana wetu ni sawa. Bwana ni Roho. So usipoelewa hii mambo inafuata. Bwana ni Roho. Haleluya. Angalia, hata kama kwenu watu wanaolewa, anaolewa miezi 10, anarudi hapo. Ukiangalia sister yako amerudi hapo. Ukiangalia mama yako hakumalizia kwa baba yenu. Bwana apewe sifa. That is a pattern in that family. Na lazima ifutwe kwa mtu ambaye anaelewa. Bwana yetu ni sana. For the sake of your generation. Hallelujah. Kwa sababu ya generation zetu. Bwana apewe sifa. Hata wakati mwingine nilikumbuka, I think it is this week. Ama ni wiki gani? Sijui ni wiki gani. Bwana apewe sifa. Nikaona ya kwamba na niliomba Mungu, nikaomba, nilikuwa naomba kwa sababu ya Joy. Bwana apewe sifa. Nikaona ya kwamba my sister mkubwa alipofika form 2 pesa zilikosekana. Bwana apewe sifa. My sister mwingine akaingia, alipofika form 2, Haleluya. Hamuoni hapo kuna kazi inastahili kufanywa? Hamuoni? Hii kitu iko kwa jamii. My brother kumaliza form 4 ilikuwa ngumu. Mpaka alikaa nyumbani mwaka mzima akarudia. Maana pesa. So ukiona hiyo vitu hivyo, lazima ukubali hii mawazo igeuzwe, ujue hii ni pattern fulani na haitapata generation yako katika jina la Yesu. Bwana lazima nijitahidi juu chini, nione ya kwamba amefunga form, ameingia form, ameingia, haleluya, na kutoka form ameingia university. Bwana wetu ni sana. To break that pattern, I must give more sacrifice. Bwana wetu ni sana. Hii mambo mnaonanga hivi, Bwana ni roho. Hata ukiona mtu ambaye ameokoka, hata awe ni mhubiri, awe ni nani, ameokoka, alafu amepatwa ina scandal ya immorality, never judge. Hallelujah. Angalia the background. Kunaweza kuwa na that pattern kwao. Bwana pesa. Hata umasikini inafuata hivi. Immorality inafuata hivi. Bwana wetu ni sana. Hata watu wale wanakunywa pombe sio kupenda kwao wengi. Bwana wetu ni sana. Ukisikiza background yao kuna madhabahu ya nini? Kusipoinuka mtu aelewe there is an altar. Bwana ni roho. This is a pattern inatufuata hapa. Aivunje. Wasipoelewa hiyo kitu inaendana na nyinyi. Bwana yetu ni sana. To your generation. Bwana ni roho. Nimalizie na neno liko katika Ezekiel 16. Ndio muelewe ile mambo ninawaambia hapa. Ezekiel 16 verse 1. Muelewe hii maneno. Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema. Hebu sikiza vile Ezekiel maandiko inasema. Neno la Bwana likanijia. Etogo Ngai araheire kiugo giki. Neno la Bwana nikujia. Mimi ndiye Ezekiel siku ya leo ninakunenea. Ushike. Haleluya. So akaambia kwamba mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ezekieli akanenewa na Mungu. Akaambiwa ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Haleluya. Wewe ndiye Yerusalemu ya leo. Wewe ndiye Israeli wa leo. Lazima nikujulishe machukizo yako. Bwana yetu ni sana. Akasema ya kwamba useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Hallelujah. The first thing you need to understand is your background. Bwana Yesu ni sana. How is your background? Mahali wewe umezaliwa pako namna gani? Nini kilinenwa pale? Nini kiliinuliwa pale? Ukielewa hiyo background, utaelewa ni nini kinakuletea shida katika maisha yako. Bwana pesa. Hata ukiwa umeokoka bado unaona kuna mambo inakufuata. Kuna mambo unaona isiyo ya kawaida. Unajaribu kufanya hivi inashindikana. Bwana Yesu ni sawa. Bali Biblia inasema ya kwamba julisha Yerusalemu ya kwamba asili yake ya kuzaliwa kwatokana katika nchi ya Mkanaani. Elewa, Mkanaani alikuwa nani? Sasa wewe, nyanya yako, babu ya babu yako, ushawahi enda to that background uelewe ni nini kiliendelea pale. Bwana pesa. Uangalie, uulizie nini kilikuwa kinaendelea. Bwana Yesu ni sana. Ukifanya hivyo utaelewa nini kinakukula. Bwana pesa.
Uende uchunguze, enda ulize mama yako, enda ulize anko yako, enda ulize nyanya yako. Kama kuna kaugonjwa unasikia uko naye, kama kuna kashida unasikia uko naye, enda uulize. Bwana ni roho. Aidha utasikia ya kwamba hii ni kitu inakuwaga kwa jamii, na wakati Mungu aliweka hiyo jamii hapo, hakuna kitu kama hiyo aliweka. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatujua kabla hatujaumbika. Wakati tulizaliwa, hakutuzaliwa na umaskini. Haleluya! Hakuna magonjwa tulizaliwa naye, but because of this background, that pattern, tukiendelea hivyo unaanza kusikia hii mguu. Bwana apewe sifa. Ha? Si watu wanakuwa na shida za miguu. Na ukiangalia that family, Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Lazima uelewe kuzaliwa kwako. Ulizaliwa namna gani? Ulizaliwa wapi? Oria mundu ucio waciarirwo. Bwana apewe sifa. Ulizaliwa wapi? Ha? Nyanya yako na uka yako walikuwa wanakunywa pombe. Okay, muulize namna hii. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utuitwo si umuulize. Bwana apewe sifa. Zile karakta zilikuwa na huyo mtu, usipoelewa, kwa maana ni kitu iko kwa jamii, itafanya nini? Unajua, sijui kama mnashika hii maneno. Bwana apewe sifa. Kuna mchungaji mmoja alikufa na alikuwa apostle. Bwana apewe sifa. Na akaenda akazikwa. Na mtumishi wa Bwana akataka kujua kwa nini amekufa akiwa mdogo hivi. Bwana yesu sana. Alienda akaongea na jamii. Alikuwa na 50 years. Akaenda akaulizia kwa nini mtu mkubwa namna hii anaweza enda hivi. Bwana apewe sifa. Sasa mtumishi wa Mungu aliitwa, akaambiwa kuja. Hii familia yetu tukifika hiyo miaka, Bwana apewe sifa. Tukifika nini? Hiyo miaka. Wakifika 50, Bwana apewe sifa. Hii mambo ni reality na iko. Bwana ni roho. Hata ukiokoka hii mambo iko. Na kwa sababu wewe uko na roho, umeoshwa kwa damu ya Yesu, you are the one to stand and to break. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba sisi ambaye tumeokoka, we are going to save our family. Sisi ndio tutakayeokoa jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Iko haja gani dada yako aolewe? Within a minute amerudi nyumbani na mtoto hapo. Ukiangalia first born, ukiangalia second born, Bwana apewe sifa. Okay, na wewe umefika wakati ulizaa mtoto, huyo mtoto wako ameolewa, amerudi kwako, na huyo unataka kuniambia ni mambo ya kawaida na uliokoka. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima uelewe. So Ezekieli akaambiwa ujulishe Yerusalemu kuzaliwa kwake katika nchi ya Mkanaani. Akajulishwa ati Mwamori alikuwa baba yako. Ili mnaona? Mnasikia? Na mama yako alikuwa Mhiti. So ni Yerusalemu aanze kuangalia hii mahali nilizaliwa kulikuwa namna gani. Huyu baba yako anaitwa Mwamori, jamii yao ilikuwa namna gani? Huyu mama yangu anaitwa Mhiti, jamii yao ilikuwa namna gani? Bwana apewe sifa. Ukichunguza hivyo utaelewa zile shida uko nazo. Mwathani arogocwo. Utaelewa mahali zimetoka, na wewe umepewa nguvu na mamlaka ya kuharibu na kubomoa. Bwana apewe sifa. Na usiwahi cheza na madhabahu imejengwa kwa jamii. Bwana apewe sifa. Na madhabahu hauwezi bomoa siku moja. Madhabahu ni kujengwa, imejengwa. Bwana apewe sifa. Madhabahu ni kujengwa, inafanya nini?
Inajengwa na wale wanaijenga wanaitolea nini? Lakini wewe ukiambiwa uvunjiwe madhabahu, unasema damu ya Yesu inatosha. Ndakugeithia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Walioijenga ni watu walijenga. Haleluya. Hata ile maneno walinena ni wao walinena. So na wewe kama unataka kuivunja lazima kuhusike mtu aongee maneno. Nitwanyitana. Bwana apewe sifa. Okay, wakati Yesu aliita Petero, Bwana yetu ni sana. Petero aliambiwa namna gani afuate Yesu? Si ni kweli? Ha? Si mnasomaga hiyo maandiko? Alafu akasema namna gani? Yesu alimwambia namna gani? Tunaona utanikaa. Petro alimwambia namna gani? Sitakukaa. Mara ngapi? Bwana apewe sifa. Ilitimia ama haikutimia? Okay, then Petro alifanya nini? Ndio hiyo kitu iondoke. Si aliongea mambo mara tatu. Akaso ile alinena. Bwana wetu ni sana. Kuna msichana mmoja pale headquarter alisimama. Naona vile tuseme katika dunia hii. Nataka Yesu peke yake. Bwana apewe sifa. Sasa ikafika wakati na akasema kwa madhabahu, mimi hata kuolewa sina shida. Afadhali nikae hivyo, nimtumikie Bwana. Mwisho Mungu alisikia ile maneno. Alimwambia, si uliongea? Kuna maneno uliongea? Eh. Uliongea mara ngapi? Mara tatu. Uliongea ukiwa wapi? Nikiwa na microphone kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Aliambiwa ya kwamba hata kuomba sikuombei. Haleluya. Uchukue microphone urudi kwa madhabahu. Bwana apewe sifa. Ukanso hiyo maneno mara ngapi? Ulisema hautaki kuolewa. Sema nitaolewa. Moja. Nitaolewa. Mbili. Nitaolewa. Ikifika ya tatu, kijana mmoja alikuwa church. Bwana apewe sifa. Katika hali ya kukanso ile maneno. Bwana ni roho. Hii mambo ijulishe kuzaliwa kwake. Bwana apewe sifa. Mama yake. Na katika habari, hebu sikiza habari ya kuzaliwa kwako, ndio useme naongea. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Aha. Mtoto anakulaga dhudi akiwa ndani ya tumbo ya mama. Eh? Akishazaliwa nini inakatangwa? Okay, inafanyaga nini? Inatenganisha mtoto na nani? Okay, wewe wakati ulizaliwa kitovu chako hakikukatwa. That's why unaona kuna mambo bado unakula kutoka. Bwana pesa. Kama ni kaugonjwa unakula mpaka wapi? Because hiyo kitovu haitafanya nini? Bwana pesa. Ni mama anajikataka kitovu ama ni daktari? Okay, wewe unataka kujikata. Bwana pesa. Angalia vizuri. Hii mambo mko nayo. Check. Background yako iko namna gani? Bwana apewe sifa. Background yako iko namna gani? Biblia inasema kitovu hakikufanya nini? Kama mtoto anakulaga through, inaitwa umbilical cord. Wana wako shule. Bwana apewe sifa. Kama anakulaga through kitovu, sasa na wewe Bwana apewe sifa. Hii mambo siwezi endelea naye namna hii. Bwana atukuzwe. Lakini ni vizuri muelewe. Sasa nimekuambia kuzaliwa kwako. Hiyo shida unaona na watoto wako. Mwathani arogocwo. Hiyo shida unajiona naye, umeomba, umeomba. But elewa leo. Usikubali kufuatishwa pattern za nini? Za dunia hii. Haleluya. Ni wakati wako, kwa sababu Mungu amekuelimisha. Elewa jinsi ya kuvunja nini? Bwana apewe sifa. Elewa. Elewa. Angalia.
Ulizaliwa wapi? Wakati ulizaliwa, nani alikushika wa kwanza? Bwana apewe sifa. Maneno gani alinena? Hiyo maneno ndio inakudumisha mpaka wa leo. Bwana apewe sifa. Twani tena. Ama wewe ulizaliwa, hebu uliza mama yako, uliza wakati ulizaliwa yule aliyekushika wa kwanza. Na Mungu atusaidie kama wazee. Kama mzee akiwa hapo, mama akipewa mtoto, amshike akiwa wa kwanza. Amnene. Haleluya. Lakini kuna wengine wanashikanga. Sasa wewe mtu anajifanya ni mzuri. Wewe uko pale na ushuku yako. Na yeye ameshika katoto hapa ati kegai. Wewe ndio uthiũrũrũkaga thĩ ĩno. Yaani kanalaaniwa kakiwa mikononi. Ulizaliwa wapi? Nani alikuzaa? Baba yako na mama yako walikuwa wametoka wapi? Yaani na njĩra umĩte kwa aini ndio uelewe sasa hizi shida uko nazo. Na ndio sana. Hata mimi nazidi kupigana vita. Nazidi kupigana. Kwetu hakujawahi onekana pasta. Lazima nipigane vita. Haleluya. Kwetu hakukuwa kumeonekana harusi. Nilikuwa wa kwanza na ilikuwa na vita. Bwana apewe sifa. Vita ile haujawahi ona. Amen. Mnanyita kitu. Mpaka unapigwa unashindwa nini kunaendelea? Kumbe ni ile jina. Kumbe ni ile kitu. Wewe ndio wa kwanza kwenu, wewe ndio wa kwanza kuendesha gari. Haitakuwa na mtu mwingine area, hata baiskeli wewe wa kwanza. Hiyo kitu wewe inakuwa ni wewe wa kwanza, lazima iwe na vita. Pesa. Lazima iwe na vita. Eleweni kuzaliwa kwenu, ulizaliwa wapi? Kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Ya mwisho, hapana jicho lililokuangalia. Bwana apewe sifa. Sitaki kusoma. Anasema hakuna jicho lilikuangalia, lakini nilipokuangalia ukigaagaa katika hiyo shida zote nilikuhurumia. Bwana wetu ndiwe sana. Kwa sababu gani? Biblia inasema Yerusalemu alikuwa katika hali ya kupendwa. Alikuwa hali ya sasa wewe uko hali ya kupendwa kuendelea, but unagaagaa katika shida. Bwana apewe sifa. Unajaribu kuweka biashara inashindikana. Unajaribu kusimamisha jamii inashindikana. Unajaribu, Bwana wetu yuko sawa. Mpaka ukienda nyumbani mama yako anakuambia ona niĩ ndeki ũguo. Kwanza ukisikia mama yako akikwambia ati ona hata mimi nilifanywa hivi. Bwana apewe sifa. Mtanikubalia tu tumalize ujumbe hii next time. Bwana, nilikuwa nataka kuingia deep lakini sitaki kuingia. Ndio tuelewe. Bwana wetu sana. Ndio kwa sababu tumeomba, tunaomba, tunafunga, lakini kile kinatukula. Watu wa dunia wanaelewa. Wanaambia atienda kwa commission. Lakini sisi tumeokoka. Bwana wetu sana. Tuko na Yesu. Tunapolitia jina la Bwana tunafanya nini? Tunaokolewa. Bwana atukuzwe. Angalia kwa Bible wale wote walipitia hii mambo. Bwana wetu ni sana. Wale wote walipitia. Patterns zinafuataka watu. Ni Abrahamu alidanganya juu ya mke wake. Si ni Abraham alidanganya juu alikuwa mrembo. Alikuwa anataka kuolewa na akadanganya ni sister yake. Ndio uelewe vile mambo inaendanga. Isaka alipofika kuoa na akaoa, alisema namna gani? Alidanganya ama hakudanganya? The same vile baba yake alisema. Akadanganya ni sister yake. Bwana apewe sifa. Lakini sasa sisi tunataka kukaa hivyo tu. But there is God in heaven. Hallelujah. Kuna Mungu wapi? Mbinguni. Kama wewe haukusoma, try all your best. Kata ile kitofu, sema Atasoma. Haleluya. Sema atafanya ndoa takatifu. Wala ni roho. Sema hatazunguka katika dunia hii. Hata kuwa muomba, yaani mtu wa kuombaomba. Ongea ile maneno, kata ile kitovu. Kwa sababu haijakatwa. Bado tunakula kutoka wapi? Bwana pesa. Na ndio ukijaribu kuinua kichwa, background inasimamaga hivi inasema, ĩno ũcio nĩagĩire ngari aroharagana na ni mtu wa jamii, yaani wale wako wapi? Wewe ukianza kuendaenda hivi, Bwana pesa bakoria kaina thũkire gakwami nĩgakwamire ti ciana icio rĩ. Bwana pesa. Hamkusikia kuna aliko mwingine alifuga mtoto wa brother yake kwa sababu wake hawasomi, wa huyu wamesoma, akafuga. Bwana apewe sifa. We tulikuwa na wewe kwa mazishi, hiyo story unaielewa, hiyo tulipewa huko. Pastor alienda akasimama juu akasema, kama kuna mtu ameweka vitu huku amefunga huyu mtoto asiendelee, zianze kuanguka, yaani nginya kamilioni kwake. Bwana apewe sifa. Na nĩ mũndũ wanyu, thakame yanyu ĩragirĩrĩria thakame ĩngĩ yanyu ndĩgathiĩ na mbere. Wanafunga huku. Jameni, unatafuta nani amekufunga? Inaweza kosa, sio watu wa huku nje. Aidha ni kwenu tu huko huko. Bwana apewe sifa. Sihubiri tena, wacha hiyo ingine tuendelee nayo wakati mwingine. Bwana apewe sifa. Lakini hata nasikia hata pesa ukishika kwa mkono inae, ukisikiza kwenu inafanya nini? Bwana apewe sifa. Hey, si Mungu atusaidie. La muhimu, be trust. Haleluya. Ukielewa hapa ubadilishe hapa. Ile mambo utabadilisha kwenu, ile mambo utafanya kwenu, hata kwa jamii yako, utaona vile utafanya mambo makubwa. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Wewe haujawahi ona ikiwa ni wewe wa kwanza kuokoka kwenu na kwa hiyo tuonokagwo. Unapigwa vita ama haupigwi? Si unapigwa because wewe ndiye wa kwanza. Kwa nini unapigwa? Bwana apewe sifa. Ni ukijaribu kukata ile kitovu na uamue ya kwamba nitaendelea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wapende wasipende, haurudi nyuma. Yeah. Unasimama katika wokovu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Mpaka watu wanasikia wivu na ni watu wengi. Bwana apewe sifa. Tusimame tu na miguu yetu mbele za Bwana. Amen. Nataka tu kuamini Mungu. Umwambie Bwana, Mungu, naomba ubadilishe mawazo yangu. When God changes your mind, Bwana apewe sifa. Mawazo yako ikishabadilishwa, you are going to see things. Utaanza kuona ile mambo inakufuatilia, inakufuatilia, inakufuatilia mpaka unashindwa hii mambo. Kumbe ndugu yangu alikuwa namna hii, kumbe aniko yangu alikuwa namna hii. Bwana apewe sifa. Kumbe nani alikuwa namna hii. Hii majina mlipewa. Bwana apewe sifa. Angalia wewe umeitwa tu nani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hapana kubali kuitwa Mwathani roho. Yaani mũndũ ũrĩa we ũtuĩtwo etagwo wa njohi, na we wa njohi, na we mũhonoku, ũkwaga kũnyua nĩkĩ? Mpaka unajipata unakunywa mpaka unashindwa hii kitu ni ya namna gani? Hii pombe si ya kawaida. Haleluya. Hii usherati si ya kawaida. Hii tabu si kawaida. Ukiangalia imejaa kwenu. Ambia Bwana akubadilishe mawazo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ambia Bwana, fungua kinywa chako tu. Mwambie Bwana, nibadilishe mawazo yangu. Transform my mind. Ukishakuwa transformed, utaelewa nini kinampendeza Bwana. Utaelewa hakika mapenzi ya Mungu ni nini.
Yesu. Utaona mambo ikianza kuvunjika katika maisha yako, kwa maana kuzaliwa kwako kitovu hakikukatwa, hakuna tisho ilikuhurumia, haukuoshwa, haukutiwa chumvi, until today umeokoka. Majaribu na mashida ni mengi sana katika jina la Yesu, but you are still, au unaendelea kuona mabaya katika maisha yako, ni kwa sababu hiyo kitovu yako haijakatwa, bado unakula through your families. Ile mambo ilikuwa shida kwao, ile matatizo na magonjwa, ile maumasikini na maovu bado inakufuatilia. Kile kinahitajika, ambia Bwana, geuza mawazo yako, geuza mawazo yako, nataka kuwa mkubwa. Maandiko inasema utakuwa jua, utakuwa shire, but we are still the cloud. Katika jina la Yesu. Baba Mungu wa rehema, geuza mawazo yako, geuza mawazo yako, geuza nia yako, geuza nia yako katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo Jehova, ninaomba kitovu Baba kikatike kwa jina la Kristo. Sitakuwa masikini. Mambo yote Jehova inayotawala kwa ukoo wetu inawabaki cloud, haitanifuata na generation yako kwa jina la Yesu. Naomba hiyo kitovu Baba ikatike kwa jina la Kristo Yesu. Ninaomba Bwana, geuza nia yangu, geuza mawazo yangu Baba, kwa jina la Yesu, geuza Bwana, transform us, O God, transform us, O God. When you transform us, oh God, my Father, we are going to change this city, my Father, through the patterns that are going through in this city, my Father, katika jina la Kristo. Waliosema kanisa ati ya kwamba alisimamake hapa Gikambura, that pattern lazima itavunjika kwa jina la Kristo. Ah, my God, ratakatha koiga arĩa mũigĩte kanitha tũngĩkĩra kũigana thĩinĩ wa Gikambura, we are breaking that pattern katika jina la Yesu, through the blood of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandiko inasema tusifuatishwe namna za dunia hii katika jina la Bwana. Wapendwa, there is a pattern in your life, whether you like it or not. There are things that are following you. Mambo unaona ya kwamba si ya kawaida. Unaanza biashara hii inaanguka, ukisikiza watu wenu walianguka kwa hiyo biashara. Katika jina la Yesu, umeolewa, umerudi kwano, unaposikiza mama yako alirudi kwao, katika jina la Yesu. Those are the patterns. Biblia inasema ya kwamba tusikubali kufuatishwa na mambo ya namna hii katika jina la Yesu. Kwa Mungu ni mwema katika jina la Yesu. Magonjwa ambayo inayokupata unaona katika maisha yako, unaposikiza vizuri, ilikuwa na nyanya yako, ilikuwa na ndugu yako, ilikuwa na kuka yako. Kwa jina la Yesu, dua isiingie kwa watoto wako, because that is a pattern. Ambia Bwana, geuza mawazo yangu ili ukaelewe mapenzi ya Bwana, na ukielewa mapenzi ya Bwana, yale sawe Mungu atakuonyesha bila utafanya ili kuvutavuta katika jina la Kristo Yesu. Kuna mambo umejaribu kuacha, unaona ya kwamba imeshindikana. Watu wenu walijaribu wakashindwa. Declare today, Bwana anapogeuza mawazo yako, utaweza, utaweza, utaweza kwa jina la Yesu. Utaweza, utaweza. Wengi walikuonea wivu katika jina la Kristo Yesu, wanaonea watoto wako wivu katika jina la Yesu. Umekaukiwa katika maisha yako, kifedha umekaukiwa kwa sababu Jehova amaikona kuri andũ akinyaga, unasikia tabia yako imekaukiwa katika jina la Yesu. That pattern must be broken katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwaminifu. Sisi ambao tumeokoka, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Mambo mengine kila kile ya family citũ haitatukula katika jina la Yesu. Ile mambo inawafuata haitatufuata kwa jina la Yesu, kwa kuwa Mungu wetu ni mwema katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio letu Jehova, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Because of our time, sababu ya wakati wetu, inua mkono wako juu mbele za Bwana. Bwana ukikubali, Bwana ageuze mawazo yako, utaelewa jinsi utakavyofanya, utaelewa jinsi ya kufutafuta hizo patterns na hizo madhabahu zote katika jina la Yesu. When God changes our mind, when God transforms our mind, things itaenda kufanyika mambo makubwa katika maisha yetu. Hatuwezi kukaa tukiwa na mashida mpaka unakaa unasema tuende wamenyerire, ati nimezoea hii shida, nimezoea kuona hawa namna hii. Hapana, sio hivyo kwa Wakristo. Katika jina la Yesu lazima kikombe ukatike, tuweze kukula kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Inua mkono wako Baba, kwa jina la Kristo Yesu, ninaomba kwa ajili ya neno lako that you may transform our mind as from today so that we can know the perfect will of God in our life, dear Father, katika jina la Yesu. Mambo mengi imefuatishwa katika maisha yetu Bwana, twasema kuanzia leo ile mambo inafanya jamii zetu wasiendelee Bwana, haitafanyika kwetu katika jina la Yesu. Leo tunaomba ugeuze mawazo yetu Bwana, show us the way by God, show us the way to break every pattern and altars in the mighty name of Jesus. Kuvunja hata misingi yote iliyo miovu katika jina la Bwana. Baba, kuanzia siku ya leo ninaombea watu wako, badilisha nia zao, badilisha nia zao, badilisha mawazo yao katika jina la Yesu, so that they can know the perfect will of God, what they are supposed to do to deliver themselves katika hiyo mambo wanapitia siku ya leo, katika jina la Kristo Yesu. Tunatangaza ya kwamba kile kinamaliza jamii zetu hakitatumaliza, hakitamaliza generation yetu katika jina la Yesu. Na umasikini hautatufuata. We are blessed, tumebarikiwa katika jina la Yesu. Sababu tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Oh my God, tusaidie Bwana na utuonekanie kuanzia leo katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana. Ninabariki hao wapendwa wa Jehova. Baba, ninawainua mikononi mwako. Naomba ukawahurumie tu Jehova, uweze kubadilisha mawazo yao na nia zao Bwana, waweze kufuata neno lako Mfalme, kwa sababu haukutuumba tuwe na mashida, tuwe na umasikini ama magonjwa. Ulitujua kabla hatujaubika ndani ya tumbo ya wazazi wetu, na siku ya leo Bwana tunaomba kubarikiwa katika jina la Kristo Yesu, niliomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Usijipigia makofi, pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza kuwa mahali pale, aidha haujaokoka, ungependa kuokoka, haujaokoka, ungependa kuokoka, ndio iwe rahisi. Hiyo.